Lolote sema. Ndio. Naye ndio katunga Sheikh Masud. Sema chochote, shika.
Bahati mbaya siwezi kusema neno lolote hapa kwa sababu yuko shekhe wangu kwanza, Shekhe Ramia, mwalimu wangu wa kiroho, na la pili yuko mwalimu wangu aliyenifundisha kughani sika, Mwalimu Shaban Harun Mgaya, nikiwa mdogo labda umri ule, yeye ndo mtu wa kwanza aliyegundua kipaji changu cha mambo ya kughani hizi kasida. Ilikuwa Vingunguti, nakumbuka kuna dada mmoja anaitwa Mama Sakina Mbange alikuwa anatolewa katika harusi, katika ile amekuwa mtu mzima, amekuwa mwari. Mwalimu Shabani akachukua maiki na marehemu Sharifu Abdurrahman, ustadhi wangu Muhammad Sharifu, akasema na Mwalimu Shabani Guru, wewe utaghani? Nikamwambia mimi kughani sijui, kwetu nimefundishwa tajwidi. Mwalimu Shabani ukawa ugomvi mkubwa, akasema wewe utaghani leo. Maneno ya kwanza alinipa katika daftari, sallu ala man jaana bil bayinati almustafa. Ilikuwa na Hawandi na kina Suleiman Gundum, walikuwa watu wengi. Marehemu Kidodi alikuwepo vile vile. Nikaghani mistari kama miwili, akamwambia Ustadhi Adam, kuanzia leo huyu niachie mie kule Mgaya. Nikahamishwa kwetu Temeke, nikapelekwa mtaa Nyamwezi kwa babangu Hamid Hilal. Pale ndo alipoanza kunitengeneza Mwalimu Shabani Harun. Na baada ya hapo, katika watu ambao wamefanya jitihadi kwangu kunifundisha fundisha Ilala alikuwa Mwalimu Salum X. Katika watu walikuwa wakinifundisha kutia tia hizi lahni, naye Mwalimu Salum X, mmoja katika watu walimu zangu vile vile. Na vile vile katika mashehe zangu walionisomesha kwa Bagamoyo, naweza nikasema Shekhe Ramia, kwa sababu Shekhe Ramia kuna vitu vingi ukitoa hizi lahani hizi, ni mwongeaji wangu sana nikiwa Ulaya, kwa sababu mimi siishi hapa, naishi Uingereza. Kwa hiyo naweza nikasema haipiti siku moja au mbili bila kuongea na yeye, na vitu vingi alikuwa akinionyesha vya siri na vya wazi. Mnaweza mkashangaa mkasema, mbona kuna mabingwa wengi Dar es Salaam, huyu mbona kila siku yuko Kadiria? Mimi Kadiria amenileta baba yangu kupitia Shekhe Ramia. Mimi ni mtu wa Kadiria na babu yangu mimi alikuwa Kadiria, ila baba yangu mimi yeye ndo alikuwa Alawia, lakini mimi babu yangu ni Kadiria, mtu wa kukohoa kwa kifua kabisa. Na dhikri kwetu zinapigwa sana huko. Na kama mliona juzi nilirusha moja Bwana Giriki kwa katika majati ya kudhikiri kijijini kule. Kwa hiyo ni mambo yetu, lakini sina ulimi wote Maalim Shiru wa kusema mbele ya walimu zangu. Nitasema nini? Kwa sababu hawa ndo walonifundisha, sina jipya la kuongea. Kwa hiyo kwa Bagamoyo hao mimi walimu zangu, na hapa Zawiani ndio nyumbani kwangu, basi sina la kusema mbele yao, na naweza kusema sijui mbele yao.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.